Gazeti la Wamachinga hapa kuna uteuzi, unashangaa ndio uteuzi. Kuna uteuzi bwana umetoka, na uteuzi huo ni moja kati ya teuzi muhimu kabisa ambazo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amezifanya. Sasa kwa mujibu wa gazeti la Mwananchi Tanzania nasema Machumu, Tido, Lazaro, Nyalandu warejea kivingine. Warejea wapi? Takujuza. Ndio uteuzi wenyewe huo ambao ninauzungumzia. Lakini pia gazeti jingine ambalo limeangazia habari hii ya uteuzi ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ambapo Nipashe Mwanga wa Jamii limesema Machumu, Nyalandu na Tido wachomoza uteuzi wa Ikulu. Kwa hiyo hawa sasa hivi kama alikuwa kwenye majukumu yake kule, ni barua moja tu unaenda Ikulu pale. Sawa sawa. Sambamba na hilo pia habari hiyo imepewa uzito pia kwenye gazeti la Wamachinga. Wamachinga pia wameipa uzito habari hiyo, wakati Uhuru Ukweli Daima pia na wenyewe wameandika Rais Dr. Samia amewateua Tido, Machumu na Nyalandu. Kawateua kufanya nini? Nisikilize. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amemteua mwanahabari nguli Tido Mhando kuwa mshauri wa rais. Tido Mhando sasa hivi ni mshauri wa rais habari na mawasiliano. Na taarifa ya katibu mkuu kiongozi Dr. Moses Kusiluka iliyotolewa Jumatano Novemba 19 mwaka 2025 imebainisha uteuzi huo. Sambamba na hilo, Mhando pia ni mwandishi nguli ambaye amefanya kazi hiyo ya uandishi wa habari kwenye vyombo mbalimbali vya habari vya ndani na nje, ikiwemo kama alihudumu kama mkurugenzi wa shirika la habari la Tanzania, anazungumzia TBC, lakini pia mkurugenzi mkuu wa kampuni ya magazeti Mwananchi Communication, lakini pia shirika la utangazaji la Uingereza BBC amewahi kufanya kazi huko, na mtendaji mkuu wa moja kati ya media moja kubwa tu hapa Tanzania. Sasa kwa sasa hadi uteuzi huo unafanyika, Mhando alikuwa ni mwenyekiti wa bodi ya ithibati ya waandishi wa habari, yani JABU. Wazee wa JABU tupo bwana. Sasa Mhando alikuwa ni mwenyekiti wa bodi ya ithibati. Lakini sambamba na hilo pia Machumu ambaye ni mkurugenzi mtendaji kampuni ya moja kati ya kampuni moja hapa Tanzania, pia na yeye amepata uteuzi ambapo ameteuliwa kuwa mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Huyu si mwingine, anamzungumzia Bakari Machumu. Machumu pia amechukua nafasi ya Sharifa Nyanga ambaye yeye taarifa ya katibu mkuu kiongozi Moses Kusiluka imesema atapangiwa kazi nyingine. Sawa sawa. Sambamba na hilo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia amemteua waziri wa zamani wa maliasili na utalii Lazaro Nyalandu kuwa balozi. Na uteuzi wa Nyalandu umefanyika Jumatano Novemba 19 mwaka 2025 na kutangazwa kwa na katibu mkuu kiongozi Moses Kusiluka. Nini maoni yako? Unafikiri uteuzi huu utaongeza nini katika utendaji kazi wa serikali ya awamu hii ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ndiyo dereva anatupeleka mbele zaidi? Weka maoni yako hapo, lakini pia kwa wewe ambao unatusikiliza kupitia radio, weka ujumbe wako kupitia 0779 72 95.